Siasa katika chama cha ODM na hata pia katika miongoni mwa viongozi ambao wameteuliwa kupitia muungano wa Azimio. Je, muungano upo imara? Ni kama unalegezwa legezwa na kuna wengine wanachukuliwa wanavushwa upande mwingine.
Haya yote ni linafuata matukio ya uchaguzi. Unajua, kwanza katika kampeni tulikuwa na nini vyama viwili, yani muungano viwili, Azimio la Umoja Kenya Moja na Kenya Kwanza pande lingine.
Kenya Kwanza
Hizi muungano zilikuwa na vyama vingi. Kwa upande ya Azimio tulikuwa na vyama 25 ambao walikuwa wameweka sahihi kwenye mkataba ati wao watakuwa katika shirika la Azimio mpaka baada ya uchaguzi. Inatakikana kisheria wabaki humo ndani kwa miaka 5. Manake kama mnafanya kampeni, nyinyi mnatumia vifaa na pesa ya kutosha ya kusaidia makandidati wenu wote. Sasa katika hiyo uchaguzi Azimio kwa upande ya bunge ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata 166. Kwa hivyo Azimio ilishinda Kenya Kwanza kwa bunge na viti 7 kwa uchaguzi. Na vile vile Azimio ikapata magavana 25, wale wakapata 22 na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa yale yalifanyika baada ya uchaguzi, upande ya Kenya Kwanza, candidate ya Bwana Ruto akaanza kununua vyama ambavyo vilikuwa vimeweka sahihi Azimio, ambayo sisi tuliwafanyia kampeni na tukawapatia pesa ya kufanya kampeni kama UDM kwanza, wakaenda ati sasa wao wanatoka kwa Azimio wanaingia
wanakiuka mkataba,
wanakiuka mkataba wanaenda pande lingine. Alafu ingine inaitwa PA vile vile nasema wanatoka wanaenda pande lingine. Ingine hii ati Chap Chap, Maendeleo Chap Chap inatoka Azimio naenda pande lingine. Sasa hiyo inapatia Kenya Kwanza nguvu ati sasa na majority na wote wanashangilia.
nguvu.
Sasa ndio sababu sasa hivi tunaenda kwa uchaguzi wa spika. Sasa wao wako na majority ya kuchagua spika yao, na hiyo inafanyika vile vile kwa Senate. Okay? Sasa baada ya hiyo sasa wameingia katika vyama vingine kama Jubilee, wanachukua wabunge wa Jubilee, lakini Jubilee yenyewe kama chama haijatoka. Wale wengine viongozi wao waliandika barua sasa wanataka kutoka, ingawaje haitakikani waandike barua mpaka baada ya miezi 6. Hiyo iko katika hiyo mkataba. Sasa huku hao wengine wanasema ati wanatoka au wajumbe wa Jubilee wamepeleka Ikulu, wameweka pale na Bwana Ruto, wanasema watafanya pamoja na serikali. Alafu sasa wanafanya sasa mapinduzi, wanataka sasa kusema ati wamefanya mkutano, wametoa viongozi wa Jubilee ambayo wamebaki kwa Azimio ili wachukue sasa Jubilee chama. Sheria inasema kama wewe ulichaguliwa na chama hiki unabaki kwa miaka 5. Ukitoka uingie kwa chama kingine na Chama hiyo bado iko katika bunge, wewe mpaka urudi kwa wananchi uchaguliwe. Hivyo ndio ilikuwa wakati wa Nyayo, kumbuka. Mimi mwenyewe nilipotoka kwa Ford Kenya nikaingia NDP, nirudi kwa uchaguzi Lang'ata.
Ndio, ndio, ndio.
Na watu wengi wana hiyo, lakini sasa hawataki hiyo, wanaogopa ati wakirudi kwa uchaguzi watashindwa. Sasa Jubilee inataka kubaki na wale watu ambayo tayari wamepeana talaka, lakini wataki ndoa ingine ifunguliwe, wanataka wabaki namna hiyo.
Ndio. Vile vile vile.
Kwa hivyo yale ambayo yanafanyika hapa ni unaweza kusema ni kama inaweza kuwa kama uvunjaji wa ndoa bila talaka.
Aha. Kimabavu. Hapa ni kimabavu, yani imetumiwa nguvu kuvunja ndoa kama hizi. Hauoni hiyo sasa inapelekea upande wako wa Kenya wa muungano wa Azimio kwamba unakuwa hauna nguvu tena? Na unafanya nini wewe mwenyewe?
Si ndio?
Unafanya nini kuhakikisha kwamba unarudisha ile nguvu?
Yale yanafanyika, kwanza wanatumia mahakama. Wanajua wakienda kwa mahakama watazunguka namna hii, hata wakishinda hapa watafanya nini, watakata rufaa, mpaka watakata rufaa, utaenda mpaka mwisho wa kipindi hiki yako.
Kipindi kimeisha. Aha.
Sasa hii mahakama inatumika vile vile kuathiri ni mfumo wa siasa yenye vyama vingi.
Asante sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuanza ziara sehemu ya Nyanza kwenda kuzindua baadhi ya miradi ambayo inafaa kuanzishwa katika sehemu ambayo ni ngome yako.